Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin. Assalamu alaikum.
Msafiri mbali sana mahali. Durusu unajua tena. Unajua wakati kama huu, wakati wa Ramadhani unakaribia.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa una kazi,
Mm.
ndio maana malaika wa heri huwa unahudhu, huna kazi, unakaa nyumbani unachukua hata juzuu na durusu msaafu, au mwenyewe kama ziko kichwani umehifadhi, basi unapitia pitia. Niambie ndugu yangu.
Shekhe wangu, mimi nimekuja na jambo,
Naam.
nikaona jambo hili nisiwashirikishe watu wengi, nikawachukua ikawafedheha.
Watu kuna sherehe au
Nikaona hii hapana.
fedheha ya nini tena? Ami
Shukrani.
shukrani tena?
Naam. Shehe wangu, mimi ni mkosefu.
Wewe ni mkosefu, mpungufu wa
Waswahili wanasema yule aliyelima kwenye shamba langu akuona uchungu kuizunguka nyumba yangu, kukata na ukungu kwa penzi la madhurumu.
ha. Sasa hami, hapa kuna vitu vitatu ulivyozungumza. Shamba mimi sina, nishauza Masindini, ndo nilivyoenda nimeenda kuuza shamba. Umeelewa? Mapenzi yanatokea nipi tena? Mapenzi yako yangu. Hami, ongea bwana, shamba mimi nishauza, unataka nini?
Shehe wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Nimekukosea?
Wanikosea mimi?
Naam.
Amefanyaje?
Shekhe wangu, mwezi wa Ramadhani unakaribia, imanan wa ihsaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Naam. Naam. Masalam, masalam shehe, masalam.
Ataani upole bin Allah unatokana na Mwenyezi Mungu, wala adiati na haraka haraka bila shetani, kutokana na shetani,
Kwa hiyo wewe unakwenda uko karibu na shetani au uko karibu na
karibu na shetani.
kwa sasa hivi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam,
Pole sana ndugu yangu. Limekukuta nini sasa?
kilichonileta
Na
chochote utachoweza kunifanya ni juu yako.
mimi hujanikosea kwa sababu tuliishi kwa amani, tumeishi kwa amani na hapa mtaani kote sijagombana na mtu hapa.
Shehe wangu, nimekukosea mimi,
Umenikosea mimi? Mimi mbona hukunikosea wewe ndugu yangu?
nimeukosea, nimetembea na mke wako.
Eh?
Nimetembea na mke wako ulivyo, safari ulioipata ya kwenda Unguja, basi mimi huku nyuma nikafanya uharibifu nyumbani kwako. Shekhe wangu, naomba uniwie radhi.
Hami, umetembea na mke wangu.
Ndiyo,
Umetembea na mke wangu. Eh? Sawa, sikatai huyu B2 inawezekana. Lakini wewe unamjua mke wangu vizuri wewe. Huyu B2 wangu.
Naam.
Mke wangu mimi ninampenda na yeye ananipenda. Ah, si sawa. Si kweli.
Ndiyo shehe wangu, ndiyo shekhe wangu.
B2. B2 mbona ndani atoki vitu kila kitu nampelekea mimi ndani. Wewe unaona naye wapi wewe mpaka watembea na B2?
Shekhe wangu, mwanamke akitaka la kwake huwezi kumzuia.
Kila kitu mimi nampelekea ndani. Wewe B2 wamfuata hapa au ukutane naye wapi wewe B2 wangu mimi?
Mwezi wa Ramadhani unakaribia, niombe radhi mapema.
Wafanye jambo zuri lakini sio B2 wangu. Labda umefananishwa, umeelekezwa kwa nyumba hii sio.
Ni wewe shehe wangu, ulivyoenda Unguja huku nyuma ndio yakatendeka hayo.
Na sasa sikiliza nikwambie. Wewe ndugu yangu, inawezekana wewe umemfananisha. Ngoja nimuite hapa B2 umwangalie ni kweli huyu B2.
Sawa.
Wewe B2. B2 mke wangu. B2. Njoo B2 mke wangu. Kwa kutembea na B2 Sijui maana yake Bitu mke wangu nampenda sana na yeye anipenda na aliniahidi hatanifanyia mambo hayo. Ukweli kabisa tangu nimuoe mpaka leo. Bitu mke wangu ulilala? Ah, inshallah. Kaa hapa Bitu. Ndo huyu. Ndo huyu Bitu kweli watembea naye wewe? Bitu, wamfahamu huyu? Eh? Bitu mke wangu? Eh? Wamfahamu huyu? Wamfahamu hivi? Wakati naenda Unguja Masindini wewe ndo watembea na huyu? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu naomba utusamehe wote. Wewe ni mke wangu na mimi nakupenda. Sawa eh? Wewe si wanipenda mimi? Sasa sikiliza Bitu. Sikiliza bwana. Sikiliza bwana, nipe mkono wako. Lete mkono bwana. Lete mkono ami. Wewe mimi tunasali wote msikiti mmoja, sawa? Na huu wakati wa Ramadhani, mwezi mtukufu unaingia. Mwenyezi Mungu anasema sameheni na mimi nitawasamehe, umenielewa? Sasa kama Mungu anasamehe na mimi kwa nini sikusamehe? Mimi wewe nakusamehe, maana kosa lote hajua huyu. Huyu ni mke wangu na kwa na wewe atembea na shemeji yako. Umenielewa? Wewe nishakusamehe na wewe nakusamehe mke wangu. Umenielewa? Wewe utaendelea kuwa mke wangu na wewe utaendelea kuwa rafiki yangu. Huyu unajua tu ibilisi ameingia hapa kati. Sawa?
Sawa shehe wangu, mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja.
Eh.
Mimi Muislamu, wewe Muislamu na bibi Muislamu. Lakini nawajua tabia za Waislamu. Hawezi kukusamehe kiwepesi wepesi kama ulivyosema wewe.
Wewe nenda bwana, nisikusamehe kivipi? Hiyo ila tu ya mtu, umenielewa? Mimi kweli wanipa sifa mbaya sana si Wapemba, lakini mimi nasemaje? Mwenyezi Mungu anasamehe, acha na mimi nisamehe. Mimi ni Muislamu, tena Muislamu nadhifu, umenielewa? Muislamu mwenye dini yangu. Siwezi nikafanya ujinga, nikakulostisha kwa swala dogo. Mke wangu yuko salama, yuko mzima, umenielewa?
Shemeji.
Asali mke wangu yuko mzima, ibilisi tu ameingia. Mimi nitaendelea kuwa na mke wangu na tutavumiliana na mke wangu. Naomba kwa hilo hubadilike hiyo tabia, na wewe nakuomba Mwenyezi Mungu ibilisi tena mjiepushe na ibilisi kama huyo.
Shemeji. Naomba unisamehe. Naomba tusamehe na mambo yaishe.
Akusikiliza huyu.
Amina.
Wewe nenda bwana.
Bila
Wewe nenda, mimi yani hakuna hata shida, nimekusamehe. Wewe nenda bwana.
Kifata.
Eh? Wewe nenda, mimi nimekusamehe, umenielewa? Cha msingi tumvunje ibilisi. Tuseme wote A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Balaa kubwa.
Ni balaa baba kweli.
Hali mtihani mimi naona shida hata jinsi ya kuanza.
Kweli. Ila mzee tukifika pale atanisamehe kweli?
Unajua bwana, imani ya mtu huwezi kuijua. Ili jambo lililotendeka kwa kweli si zuri. Kwanza nataka kukuuliza wewe mwenyewe. Jambo hili ulilifanya ukiwa na akili timamu kweli na umekusudia au bahati mbaya?
Mzee, kiukweli mimi nilipitia.
Sasa kama kupitiwa kwenyewe, unajaribu kulitenda jambo, kabla hujalitenda unatakiwa ulitafakari kwanza kwa kina. Lakini tutaenda kuyajua huko huko. Mimi nadhani twende tu bwana, usihofu. Mungu mwenyewe ndio mwenye kutengeneza amani na kutengeneza shari, yeye ndio muongozi wa kila jambo. Atatustiri tu, wewe twende tu.
Ila ana hasira yule.
Pamoja na hasira, sasa ndio tunatekeleza yale maazimio ya kitabu chetu kitukufu cha Qurani. Ndio inavyotaka, lazima kwamba tuhakikishe tumefika kwa mwenyewe na tukamtake radhi, atusamee. Basi ndio wewe umesamewa. Vinginevyo inakuwa sio.
Basi twende.
Kuwa na imani. Hodi. Hodi hodi. Hodi hapa.
Karibu, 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 karibu.
Mupo wenyewe?
Ah, tupo.
Asante.
Mwinyi.
Karibu karibu.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama kabisa, salamu alaikum.
Salama salama.
Na karibu. Ah, karibu, karibu bwana.
Haya, asante. Haya, tunashukuru bwana.
Karibu, karibu, karibu.
Vipi wenyeji wapo?
Ah, waje wapo tupo.
Haya, tunashukuru kwa hili kwanza.
Ah, kijana karibu hapa.
Asante sana.
Naam, naam, naam. Vipi? Hali za huko mtokako?
Huko tulikotoka sisi tunashukuru salama, labda wenzetu hapa.
Ah, sina shukuru kidogo alhamdulillah. Na mvua tena hali ya hewa hii.
Naam.
Kidogo naona ndio watu wengine mama kidogo atoka hapa kaenda shamba kidogo.
Shekhe, tunashukuru kwanza kwa kutukaribisha bwana. Sisi tumekuja katika ujio wetu, tumekuja na kijana huyu kama unavyomuona. Kwa namna moja wengine kijana amekwenda ndivyo sivyo, lakini katika Dunia kama unavyojua kuna kheri, kuna shari, yote hayo tunatakiwa tuvumiliane.
Huyu kijana.
Kwa hiyo tumekuja kwako kutaka uradhi wako.
Mungu
Mwenyezi Mungu akujalie, akupe wepesi, akupe na roho ya imani kwa lile alilolitenda kijana. Mimi nadhani yeye mwenyewe ataeleza zaidi.
Kiukweli hili swala ni zito.
Ndio.
Yaani bora tu ningekusukumia wewe mzee ulimalize hili swala.
Wewe unashindaje kuongea? Wewe mwanaume. Maana mpaka mzazi wako akuja na wewe hapa basi wewe mwanaume, kwa sababu kuna leo na kesho. Kesho anaweza akawa yupo, atakuongelea nani? Inabidi uongee mwenyewe, zungumza kama mwanaume. Haya, sema sasa.
Hapana, hili swala zito sana. Nikiliongea mimi hatakuwa na jaziba. Bora ungelimalizia wewe mzee.
Da.
Nakuomba wewe mzee, na ndio maana nimekuja naye.
Aisha wangu.
Nakuomba.
Malizia.
Basi haina shida.
Naam.
Kama unavyojua mambo ya kidunia na haya mambo hatukuanza sisi, yameanza huko yalikoanza. Kwa hiyo kubwa, narudia tena, tunaomba tu uradhi wako na tunaomba amani itawale. Lakini
Amani ipo, ndio maana nimewakabisheni, mmekuja, mmefika hapa. Au kuna tofauti yoyote iliyotokea?
hakuna tofauti iliyotokea, ila tunachoomba bwana, huyu kijana kuna vitu ambavyo amevitenda humu ndani ndivyo sivyo.
Mumu.
Hajaja kuiba wala hajaja kufanya chochote, lakini kuna udhaifu ambao umetendeka wa kiimani tu, wa kitamaa.
Mzee wangu mimi na imani kwa hapa sio kweli. Labda tu nyumba ya pili, kwa sababu si hapa tukopo, mimi mwenyewe niko sipo na mkangu kutoka kidogo ametoka toka. Sasa kwa umu mimi nasema sio kweli. Labda tu nyumba ya pili nipite majirani kidogo hapo nyumba ya pili inawezekana.
Hapana,
Au ulipotoka umesahau.
hapana, kwa kuwa
Jua hili na hii mvua hata basi joto na nini.
ni kweli tunashukuru kwa kuwa akili zetu timamu na tulikotoka tumekunywa maji na tumejiandaa rasmi kwamba tutakuja kupambana na hili ambalo tumekuja kupambana nalo.
Basi inshallah karibu.
Huyu kijana alichotenda sicho bwana. Tufunguke tu, tusizunguke sana, tuweke wazi. Huyu ameshiriki tendo la ndoa na mke wako.
Eh?
Ameshiriki tendo la ndoa na mke wako. Kwa hiyo kiutaratibu wa imani imebidi lazima tuje kwako tukuombe radhi, umkunjulie nafsi huyu ili apate amani ya akhera kwa imani zetu na za dini yetu.
Huyu kijana.
Kwa hiyo tunategemea hekima na busara zako.
Huyu katembea na mke wangu.
Ameshiriki naye.
Hivi mzee mwenzangu, mzazi wangu, swala la mke hivi la kuchukua jepesi jepesi kama unavyokuja nalo wewe, yani kwamba ametembea sijui na mke wangu sijui, yani kweli kabisa yani unavyofikiria wewe kwamba kweli kabisa. Ngoja kwanza, ngoja na samahani, kwa akili yako na wewe jinsi ulivyokuwa mtu mzima na hekima zako, kwa kweli kwa swala kama hili, mama watoto, mke, ninavyosema ni mke, msiri wangu, mwanani wangu,
Ndio unatakiwa imani yako.
si umeelewa? Sijui moyo wangu, ubavu wangu wa pili. Leo hii unasema yaani uje kusema sisi wewe mtu mzima kabisa eti huyu kafanya ubadhirifu. Sasa subiri sasa, wewe mzee mwenzangu, hatujavunjana heshima hata siku moja toka tufahamiana, ila nakuomba mimi naenda kumuita yule mama watoto aje kuthibitisha hili. Naomba samahani, naomba nisubirini kidogo hapa, mimi nitafika sasa hivi.
Haya, basi hilo itakuwa la maana sana, utakuwa umetusaidia.
Haina shida. Basi hamna shaka, hamna shaka. Mimi nataka wageni kama nyinyi vizuri sana.
Tunategemea.
Hamna shaka.
Asante sana.
Mbavu zenu. Yaani wewe mama watoto wangu mimi unajua mahali kwa kiasi gani? Unajua mimi nimempata pata vipi? Yaani mtu mzima unakuja hapa eti mtoto wako mtoto wako. Yaani wewe ungekaa hapa, alafu tungejua kilichotokea mbele yetu nini.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, swali linarudi kwako, yupi aliye sahihi? Ni yule ambaye aliyesamehe au yule ambaye aliyewafukuza na shoka? Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.